Hayapo matendo yale katika kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. La budda an yakuna al-amal au an takuna al-amal salimatan min ar-riya was-sum'a, mpaka yawe matendo yako yamesalimika kutokamana na riya na kutokamana na sum'a, kwamba wewe wafanya mambo ili upate kusikiwa, wafanya mambo ili upate kuonekana, watu wakuone. Khaliyatan min hududhi nafsi, yawe matendo yako yatakuwa mbali na hadhi za watu, wafanya kwa ajili ya watu. Yakiwa matendo yako yatakuwa mbali na muonekano wa watu, kusikika kwa watu, basi ibada ile utakuwa wewe wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada makbula, itakuwa ni ibada yenye kukubaliwa. Ama kinyume chake, lau utakuwa wafanya ibada fulani anisikie, kwa mfano kama mtu anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, sauti ya kupendeza, ndiyo yatakiwa mtu asome Qur'ani kwa sauti nzuri. Zainu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Lakini ikiwa wasoma Qur'ani na kujipamba sauti yako kwa Qur'ani ili mtu fulani akusikie, hiyo ndiyo riya. Au watoa sadaka ili mtu fulani apate kukuona, hiyo ndiyo riya. Haitokubaliwa matendo hayo mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi sahihi al-Bukhari, katika hadithi iliyopo kwenye sahihi al-Bukhari, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika matendo huzingatiwa nia na kila mtu atakwenda kulipwa kutokamana na nia yake aliyokuwa nayo katika moyo, kwani nia mahali pake ni wapi? Moyoni. Wa fi lhadithi sahih, pia katika hadithi iliyosihi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah, hakika Allah, la yakbalu min al-amali, hakubali matendo, hayapokei matendo ya mja, illa ma kana khalisa, isipokuwa Allah huyapokea matendo kwa mja wake iwapo matendo yale yako na ikhlas. Ma kana khalisa, afanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyiwi mtu mwingine. Wabtughiya bihi wajhuhu, akawa anakusudiwa yeye Allah, hakusudiwi mtu mwingine matendo yale unayoyafanya. Falamilu laysa lahu min amalihi illa ma qasada bihi wajhu Allahi ta'ala, basi yule mwenye kutenda, yule mwenye kufanya ibada, yule mwenye kutoa sadaka, yule mwenye kusoma Qur'ani, yule anayekwenda hija, laysa lahu min amalihi, yeye hana katika amali yake au katika ibada yake hiyo anayotenda, illa ma qasada bihi wajhu Allahi ta'ala, isipokuwa atakuwa ni mwenye kulipwa maadam amkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alitukuka. Asema Allah katika Qur'ani, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea katika aya hii na kututahadharisha na kutuambia, faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye ana matarajio, ana hofu ya kwenda kukutana na Mola wake, yule ambaye anatamani kwenda kukutana na Mola wake baada ya kuondoka duniani, falyamal amalan saliha, kwanza atende matendo mazuri, matendo ya kheri, matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, afanye matendo kwa ikhlas. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe pamoja na Allah na mola mwingine yoyote, asimshirikishe Allah na mja mwingine yoyote au kiumbe kingine chochote. Sasa katika unavyoona akasema al-amal Idha lam yakun hunaka ikhlas, matendo iwapo hayatakuwa na ikhlas, la tuqbal, hayatokubaliwa. Faqul liman la yukhlis, sema ewe ndugu yangu Muislamu, kwa yule ambaye afanya matendo bila ikhlas, hayana ikhlasi kwenye matendo yake, basi wewe ndugu yangu Muislamu mwambie hivi, la tat'ab nafsaka, usijisumbue nafsi yako, usijitabishe nafsi yako. Fal ikhlasu huwa al-asas, ikhlas ndiyo msingi wa kukubaliwa matendo. Falidhalika qala Ibn Rajab, idha lam tukhlis fala tat'ab, ikiwa hutokuwa na ikhlas kwenye matendo yako, do not disturb yourself, usijisumbue. Ikiwa wafanya matendo ya kheri, matendo mazuri, matendo mengi, lakini ikakosekana ikhlasi, umejisumbua. Wasimama visimamo vya usiku vingi katika mwezi wa Ramadhani, nia yako katika kusimama si lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Umekuja kwa sababu ikimalizika kusaliwa kuna kipunga. Je, kuna ikhlasi hapo? Waswali, umekuja msikitini, nia yako nini? Marafiki zako wamekuja nao umefuata grupu la marafiki bado, lakini umekuja kweli, nasimama kisimamo cha usiku kwa sababu nataka kusamehewa dhambi zangu, nataka kesho Allah subhanahu wa ta'ala anipe radhi zake na rahma zake na maghfira yake, aniingize katika pepo. Kwa njia hiyo utakuwa ndugu yangu Muislamu umefaulu hapa duniani na umefaulu kesho akhira. Yaqulu Yahya ibn Abi Kathir, asema Yahya ibn Abi Kathir, taallamu niyya, jifundisheni kuwa na nia nzuri, jisafisheni nia zenu, fa innaha ablaghu min al-amal, hakika nia inamfikishia mtu daraja yake kuliko hata matendo unayotenda. Watenda matendo lakini nia yake ni tofauti. Lakini ikiwa utasafisha nia yako, nia yako iwe mzuri, bila shaka matendo yako yatakuwa yenye kupokewa, japo kuwa matendo yale ni machache. Qala Ikrima rahimahullahu ta'ala, inna Allaha yu'ti al-'abda ala niyyatihi ma la yu'tihi ala amalihi. Ikrima asema hakika Allah humpa mja wake mema, thawabu, malipo kutokamana na nia yake aliyonayo katika yale matendo anayotenda. Ma la yu'tihi ala amalihi, kuliko kumpa mja wake malipo katika amali yake. Allah humlipa mja wake kwa nia yake. Ikiwa nia yake ni nzuri atamlipa kwa nia ile, ikiwa nia yake ni mbovu atamlipa kwa nia ile, kuliko hata matendo anayoyatenda. Aweza kutenda matendo lakini yakakosekana nia, yakakosekana ikhlas, akakosa malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn al-Qayyim, al-amalu bighairi ikhlas, matendo pasina ikhlas, wala iqtida'in, wala bila kufuatwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-amal bighairi ikhlas, matendo pasina kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, pasina kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, wala iqtida'in, wewe wafanya ibada lakini humfuati nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ile ya kwanza imeingia riya, ya pili imeingia bid'a. Al-amalu bighairi ikhlas riyaun wa huwa shirkun, wal amalu biduni iqtida'i bid'a, na matendo pasina kufuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa Uislamu, mwalimu wa ibada zote. Ukaja wewe mwalimu hodari na ibada zako, ibada hiyo haitokubaliwa mpaka ibada ile iwe ipo katika sheria, kisha unafanya kwa ikhlasi. Akasema kalmusafiri yamlau jarabahu, kama vile msafiri amekusanya mzigo wake full, amekusanya mzigo wake ramlan, amekusanya mchanga, yanquluhu wala yanfa'uhu, amekusanya mchanga, anaugurisha mchanga ule wala haumnufaishi. Badala gunia lile au chombo kile akusanye mambo mema, vitu vizuri, vitu vyenye faida, zawadi atakayopeleka kwa yule anayekwenda, atakuwa si kujichokesha, ni faida ataipeleka kule na ni faida kwake yeye. Lakini msafiri ameweka mzigo, amejichokesha, wala hakumnufaisha kwa chochote. Sasa yule ambaye atakuwa na ikhlas ni kama yule aliyejitokesha kwa mzigo mzito, lakini asinufaike na chochote katika mzigo kama ule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweni na ikhlasi katika matendo yetu, khasatan katika mwezi wa Ramadhani na khasatan katika haya masiku mema, masiku bora yaliyobakia. Sisemi kwamba yaliyopita si mema, ni mema kwa sababu yapo katika mwezi mwema, lakini haya yaliyobakia ni mema zaidi kwa sababu pana usiku ulio bora uliojaa mema, ambao ni usiku gani? Usiku wa Lailatul Qadri. Ndio maana kwenye hii amali ukifanya bila nini, bila ikhlas, bila na nia mzuri, itakuwa ni habaa manthura. Qala Allahu ta'ala, waqadimna ila ma amilu, na tukatanguliza kwa yale waliyoyafanya, min amalin, kutokamana na matendo yao, kwa maana tukawalipa wale waliotenda matendo yao pasina nini? Pasina ikhlas. Faja'alnahu habaan manthura, tukafanya matendo yale ni kama vumbi lililopeperushwa, halina faida wowote. Aya iliyoko katika Suratul Furqan. Waqala ba'dhu ulama, baadhi wanavyona wakasema, aqrabu nnasi lirriyai aminahum minhu, watu wengi ambao wako karibu na riya ni wale waliojisalimisha, waliojiaminisha na hayo, kwa maana acha mfanye nawe, hakuna ria yoyote. Ikawa kila unalolifanya media, kila unalolifanya media, wafanya mambo ya kheri kwa ajili ya Allah, wewe wafanya kwa ajili ya watu, ikawa sasa umejimakinisha kwenye moyo wako kwamba hakuna ria, kumbe umejitumbukiza katika ria, waliyadhu billahi, ikawa hauna malipo wala faida yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukhlisu al-amala lillah, tumtakasie Allah matendo yake, ibada zake zote katika mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, ili Allah apate kututakabalia, kwa sababu yeye ndiye aliyetufundisha tumwabudu yeye, yeye ndiye aliyetuletea ibada kama hizi. Mpaka hapa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.